Mimi naamini Simba hivi sasa hawatakii kuangalia mpinzani wao anafanya nini. Kitu kikubwa ni kushinda michezo yao yote iliyobakia. Michezo yao yote iliyobakia kivipi? Simba kama anataka kuchukua ubingwa msimu huu, lazima amfunge Yanga tarehe 8. Asitegemee msaada tena. Sababu nakumbuka kipindi kile alifungwa na nani? Alifungwa na Yanga bao 1-0, lakini Tabora United na Azam wakamrudisha kwenye mbio.
Yes. Kamsimamisha.
Sasa tarehe 8 Simba hatakiwi kuwa na kitu kingine chochote, ashinde mechi zake zote, kuanzia mechi inayofuata na Coast, Kiporo na Dodoma na mechi nyingine zote ambazo zimesalia, na faida anayoipata yeye na mechi zake nyingi hapa mjini.
Yes.
Umeona? Sasa hatima ya ubingwa wa ligi kuu msimu huu ipo mikononi mwao wenyewe Simba. Yaani Simba kama wanataka kuchukua ubingwa, basi ni lazima wahakikishe wanamfunga mpinzani wao mkuu Yanga. Na ndio maana kwenye mbio za ubingwa siku zote, ili upate mafanikio, lazima umbiti kwanza yule mpinzani wako ambaye unafukuzana naye. Nakumbuka kuna mwaka Kaizer Chiefs aliongoza ligi kwa muda mrefu sana pale Afrika Kusini.
Yeah.
Lakini kosa lake moja tu, hakumfunga Mamelodi. Alipokutana na Mamelodi akapasuka. Mamelodi bado mechi mbili akaenda kuwa bingwa wa ligi. Ni kitu cha kawaida na watu wote walikuwa wanaamini, kwa sababu Afrika Kusini Kaizer Chiefs aliongoza kuanzia mechi ya kwanza hadi siku ya mwisho anaongoza ligi yeye. Ila alipokuja kucheza na Mamelodi tu akapigwa 2-1 katika mechi ambayo ilikuwa na utata mwingi sana. Mwisho wa siku yule ambaye watu walikuwa wamemchukulia poa akaenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo njia pekee ya Simba kupata mafanikio ama kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu ni kuhakikisha wakikutana na mpinzani wao Yanga hiyo tarehe 8 wafute uteja kwanza. Unajua Simba ameshakandwa sana, mechi 4 mfululizo amepigwa.
Nne mfululizo.
Yes. Kwa naamini hii mechi sasa ndio itaamua Simba atakuwa bingwa wa ligi msimu huu ama Simba atapotea kwenye ligi msimu huu. Naam.